Karibu tena mtazamaji, tungali kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini katika runinga ya MBCI. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka unatupatia vile vile maoni yako na vile vile hisia zako kuhusiana na mazungumzo ambayo tunafanya kuhusiana na masuala haya ya sekta ya afya, hususan tukipigia darubini afya ya kiakili siku ya leo. Tumekita kambi katika maeneo ama makazi ya Tigoni Homestay and Retreat Center ambapo wanawaangazia wale ambao wameweza kuathirika kwa njia moja ama nyingine na afya ya kiakili na kuweza kuwasaidia tu kuweza kurejea katika hali yao ya kawaida. Tuko na wataalamu ambao wanashughulikia masuala haya ya afya ya kiakili ambao tunafanya nao mazungumzo siku ya leo. Bijen Kiama ambaye ni counseling psychologist, masuala ya utaalamu wa ushauri nasaha na vile vile saikolojia, na Bwana Wilfred Lumumba ambaye ni psychological counselor, mtoaji ushauri nasaha na vile vile ni mtaalam katika masuala ya addiction ama ukipenda certified addictional professional. Shukrani sana, unaungana nasi kupitia mtandao wa Twitter na vile vile Facebook kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na moja kwa moja utakuwa unashirikishwa katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Na kabla ya pumziko, Bwana Lumumba, tunapoangazia swala hili, kwa sababu kuna wale ambao wanasema kwamba wengi sana ambao labda wanaathirika ni wale ambao labda kwa njia moja ama nyingine ni ile shinikizo ama zile nafasi katika masuala ya rasilimali, labda masuala ya kifedha na mambo kama haya. Na unapotazama afya ya kiakili inaangazia vigezo kama gani wakati ambapo labda mmoja anaathirika? Je, vile vile wale ambao wako na hali zao na mali zao vile vile huathirika?
Naam, pia hilo ni swali mzuri sana. Ninachojua katika hali ya experience yangu ni ya kwamba mental health issues hazina mpaka, hazijui tajiri ama bwenyenye, hazijui maskini.
Naam.
Much as tunaelewa ya kwamba mwenye ako chini kwa economic ladder ako na shida nyingi, ako na higher chances ya kuwa na more challenges, sababu maji hakuna, nguo hakuna, chakula hakuna, watoto wanakuangalia kwenye macho, unawatoroka, hata unaanza kuokota makaratasi haraka haraka.
Naam, chakula hakuna. Naam.
Mm.
Ijapokuwa hata hao wakubwa pia wako na shida zao. Tusisahau wengine wako na loan kubwa kwenye bank, wengine wamegrab mashamba wanatafutwa, wengine ni wezi sugu.
Yeah.
Nje utamuona ni tajiri, lakini ni mwizi, mwizi sugu, anaishi na uoga.
Sugu. Naam.
Kwa hivyo ninachojaribu kusema ni ya kwamba mental health issues hazina mpaka, zinaweza kuaffect anybody depending on the circumstances, hali ambayo imemsukuma akajipata katika ile hali. Sababu tunajua kwamba stress ni gateway kubwa kwa mental health issues. Mwenye ako na mali pia ako na mastress zake,
Okay.
Mm.
labda ako na bibi wengi sababu mali ni mingi. Sasa bibi hampei pumziko.
No.
Labda ni mtu anatumia pombe sana ama madawa mengine ya kulevya.
Okay.
Pia hizo vitu zote, all those dynamics come into play. So haina cause moja.
No.
Mm.
Cause ya kwanza ni environmental issues, alafu na psychosocial factors zinamsukuma.
Okay. Aha. Aha.
Tuseme kuna mtoto amezaliwa na genes zake ni perfect, A material, lakini sasa huyo baba alizalisha na akatoroka. Sasa mtoto ako Mathare, mara ametupwa, halishwi. Huyo mtoto unapomwangalia ako vulnerable, ako susceptible to developing mental health issues.
Kweli kweli.
Yeah.
Kweli kabisa. Naam, Bijen, unapoangazia jamii, na kwa sababu swala hili labda tumekuwa nalo kwa miaka kadhaa kwa sasa, lakini mtazamo wa jamii kuhusiana na maswala ya afya ya kiakili, utakuta kwamba kuna ule unyanyapaa ama kwa kimombo wanasema ile stigma.
Mhm. Mhm.
Ni kwa nini imechukua muda mrefu sana kwa jamii katika nchi yetu ya Kenya hususan kuweza kubadilisha mtazamo wake kuhusiana na wale ambao wameathirika na afya ya kiakili?
Mhm. Asante sana. Ningesema tumechukua muda sana hatujaangazia masuala ya afya ya kiakili kwa sababu hata pia serikali yetu hawakuwa wame support mental health leaders ama wale watu wenye ambao wamesomea counseling psychology. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ndio mental ama counseling psychologists wanajulikana saa hii. Hata unapata mashule sasa wameanza kutuma, wameanza kujulisha watu wengine, "We need a counseling psychologist to take care of our children."
No.
Tunataka counseling psychologist pale hospitalini. Walikuwepo, lakini sasa watu walikuwa na ile mentality ya ule ukimuona akiongea na counseling psychologist kichwa kimeruka. Kwa sababu mimi swali ambalo naulizwa sana huko nje ni "Wewe ni counseling psychologist?" Ndio. Kwa hivyo wewe unaweza Wewe ndo unadunga watu huko nje. So kuna difference ya counseling psychologist na psychiatrist, kwa sababu psychiatrist ana deal na medical, sasa anaongezea, ana suspend your medicine to the body, but for us tuna deal na mental health yenyewe ambao ni kuangazia hizi maswala zenye zinafanya mtu hawezi aka concentrate kwa kile anafanya day to day activities.
Yeah. Okay. Aha. Aha. Right.
Sasa ile shida tumekuwa nayo, ndio maana tumekaa hivi hatujakuja juu, isipokuwa sasa hivi, ni kwa sababu ile mentality ya mtu mwenye ambaye ameenda kuseek help to a counseling psychologist, amewezwa kabisa.
Okay.
Amewezwa kabisa, ndio maana ameenda, lakini kuna ile pia unyanyapaa, the stigma that why should I go for someone to advise me, mtu kama mimi, unaona, ananiambia nini yenye mimi sijui.
Okay. Yeah. Kweli kabisa.
Lakini sasa tukiweza ondoa hilo wazo tunaweza tukasaidika.
Naam. Kweli kabisa Bwana Lumumba, sijui vile vile maoni yako ni yapi, kwa sababu inaonekana kwamba bado kuna uoga mkubwa sana, hiyo stigma ambayo Bi Jane ameweza kuelezea. Unakuta kwamba hata labda ndio inaweza kusababisha watu wengine labda ama hata labda wanachama katika baadhi ya familia kutokea na labda kuweza kusema kwamba hili ndilo tatizo, kwa sababu ya vile ambavyo jamii inaangazia mtu ambaye ameathirika na afya ya kiakili.
Ninapojua ni ya kwamba kuna several factors. Ya kwanza ni ile lack of education. Education, watu hawana ile ufahamu wa hii kitu inaitwa mental health. Mental health ama mental disorders ni vitu tunaita MAPS: mood disorders, anxiety disorders, psychotic disorders, personality disorders na substance induced. Tumereduce kwa hiyo vitu tano ambayo tunaita MAPS with double P. So watu wengi hawaelewi, na watu wengi pia vile vile hawaelewi kwamba kuna degree, vile ndio tulisema viwango vikubwa ni vitatu. So katika hali ya kuona kwamba hii kitu si yangu, yeye hajui, labda yeye mwenyewe pia ako na shida. Anapoona mwingine anasema huyo labda kuna kitu ya mtu alikula, kwa hivyo sasa amerogwa, analipa deni la wizi, ama kuna kitu alifanya ambayo sasa analipishwa na Mungu.
No.
Katika ile hali ya ignorance, watu wana kejeli hilo jambo la ama alichukulii kwa uzito unaofaa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kueducate watu na jamii kwa ujumla waelewe ya kwamba hii ni ugonjwa kama ule mwingine wowote, na hauchagui, vile tuliona hapo mbeleni, hauchagui mtu.
No.
So wawe part of the support system kusaidia huyu mtu ambaye ameathirika. Watu wengine wanatenga mtu mpaka hata breakfast, wacha hata breakfast, hampatii chakula, hamsaidii katika hali ya malazi na kumsupport kwa vyovyote vile.
Ameathirika.
Kwa hivyo first and foremost ni ignorance. Watu wako ignorant, wanahitaji kufahamishwa ya kwamba huu ugonjwa hauchagui mtu, na unapokuja haumaanishi kwamba kuna dhambi mtu alitenda.
Kweli, kweli.
Na pia kuna matibabu.
Kuna matibabu.
Kuna matibabu vile dadangu amesema, kuna matibabu.
Aha.
Psychotherapy is all about treating without using drugs.
Kweli kabisa. Na baadaye Bwana Lumumba utakuwa unatuambia kwa mfano katika makazi haya ya hapa Tigoni Homestay and Retreat Center ni masuala gani ambayo labda huwa mnaangazia wakati ambapo mnapata waathiriwa wa hali kama hii. Lakini labda kwa kifupi vile vile Bi Jane, unaweza ukatujengea taswira madhara ya mmoja kuweza kuathirika katika afya ya kiakili, kwa mfano katika kifamilia pale, wakati ambapo tuko na mtu ambaye ameathirika ama mwathiriwa wa afya ya kiakili, inaathiri vipi kifamilia pale, kijamii, na hata labda vile vile labda athari ambazo tunaweza kuona kama taifa.
Wakati mtu kwa familia ameathirika na masuala ya afya ya akili, sio yeye pekee ambaye anaumia. Kwa familia utapata wao wanaathirika kwa sababu mwenzao anaathirika, lakini wao wanaathirika ile kuogopa, ile we call it sympathy. Wanakuwa na ile sympathy kwao, kumaanisha hata zile functions za familia zenye wanafanya kila siku haziwezi kuendelea kwa sababu mmoja wao hayuko sawa. That is one example. Vingine ambao wanaathirika ni kama kazini. Inaweza kuwa mtu mwenye ameathirika kutokana na masuala ya kifamilia, pale kazini pia ni mtu mkubwa na anatakikana atekeleze majukumu yake kila siku. Kwa hivyo kama ameathirika hivyo, hata unapata the output of his or her work haiko sawa, kwa sababu bado chanzo ama kiini cha anachokipitia haijakuwa dealt with. Yeah.
Kweli kabisa. Na Bwana Lumumba, wakati ambapo vile vile tunapoteza watu katika swala la afya ya kiakili ama katika hali ya afya ya kiakili, wakati ambapo labda tunaona tunapoteza watu, inaathiri vipi jamii, inaathiri vipi taifa wakati ambapo labda watu wamepoteza maisha yao kutokana na afya ya kiakili? Na iwapo labda swala kama hilo linakosa kudhibitiwa, inaweza kutuweka katika hatari gani?
Swali nzuri vile vile. Ninapojua ni ya kwamba tunapopoteza human resource tuko katika hatari. Maana tuseme ni daktari amekumbwa na hili swala la afya ya akili, hawezi kuwa yule daktari ambaye tunajua, labda ni daktari kam profesa kufunza wengine pia wakue katika kiwango cha kuwa daktari wataalamu wazuri. So hapo tunapopoteza human resource kama nchi pia tuko katika hali ya hatari.
Okay.
Lakini tunashukuru sababu United Nations wanasisitiza sana mambo ya afya ya kiakili wakati huu, na hata Kenya sasa tunaipea kipaumbele, maana zamani watu walikuwa wanafikiria huyu mtu ni ujanja ama ni malingering, vitu kama hizo. Hata wengine walikuwa
Kwa hivyo tunapozungumza swala hili, hili ni swala nyeti sana ambalo linafaa kuangaziwa, ndilo ambalo linafaa kuzungumziwa.
ni swala nyeti kabisa, mtu asaidike na watu pia wafahamishwe katika hali ya kuelimishwa.
Okay.
Zamani kulikuwa mtu akikuwa na ugonjwa wa kiakili wanasema huyo kichwa imeruka, wanamfuta kazi. Ili hali wakati huu wataenda to any lengths kumsaidia, kumsimamia matibabu ili akuwe mzima, arudi aendelee na kujenga taifa.
Okay. Kweli kabisa. Na tunapomalizia malizia, Bwana Lumumba, niweze kuanza na wewe hapa katika makazi haya ya Tigoni Homestead Retreat Center. Mnaangazia vipi basi wale ambao labda wameathirika? Unaweza ukatujengea taswira nani ambaye labda anaweza kuja kupata msaada hapa hivi, na huo msaada mnampatia kwa njia gani?
Nashukuru hapa tuko na programs mbili ambazo ni broad areas. Kuna outpatient program na kuna inpatient program. Katika outpatient program ni yule mtu ambaye anakuja anapata usaidizi alafu anarejea makwao, na kuna inpatient wale tutaadmit wanakaa nasi hapa kwa muda minimum ya 3 months. Wengi sana hawa wa inpatient ni wale watu ambao wameathiriwa na pombe na madawa mengine ya kulevya. Outpatient ni a wide range of issues, kuanzia kwa mambo ya kielimu, mwanafunzi hafanyi vizuri anaweza kuja hapa tukampea ushauri. Familia haicope vizuri na challenges za maisha, wanakuja tunasaidiana na hawa kuweza kuface their issues na kudeal with their issues.
Okay.
Mtu anapokuja kawaida kuna assessment, screening alafu assessment.
Okay.
Kuweza kusema huyu anaenda upande huu, hii yake ni kesi ya kuwa admitted, huyu anaweza kusaidiwa awe akimeza dawa jinsi vile daktari amesema, na tunamuona from time to time. So program yetu iko na pillars kama sita. Pillar ya kwanza ni spiritual emphasis. Spiritual emphasis. Vile nilivyosema, na tena hili jambo tunalitilia maanani sababu shida mingi za kiakili ni katika ile hali ya kumsahau Mungu wetu. Fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, kwani ukimuona hata acid zinatembea kwa mwili yako sababu umekasirikia mtu fulani. Ni ile katika hali ya kupungukiwa kama binadamu.
Okay.
Emphasis number 2 ni psychotherapy. Psychotherapy nasema ni tiba ambayo hatutumii dawa. One on one, kuna group counseling na pia kuna family therapy. Pillar ya tatu ni pharmacotherapy. Mahali ukisikia pharmaco kuna madawa ambayo yanatumika jinsi vile psychiatrist ama daktari alivyo prescribe. Alafu tuko na kitu inaitwa relapse prevention planning, ambapo sasa mtu anaporudi kule kama alikuwa ameathirika na mihadarati ama pombe, tishio kubwa ni kurudi kwa matope mahali alikuwa.
Okay. Okay.
Alafu kuna ingine tunaita life skills training. Watu wengi wanakosana na wengine sababu hawajui kuwasiliana.
Okay.
Mtu anaamka asubuhi asema, "How are you, my dear?" Dear gani na nimelala njaa, unajua katika hali ambapo hawaelewani na vitu zinaita management, time management, anger management, stress management, hizo zote ziko under life skills training.
Yeah.
Kwa hivyo tuko na Program madhubuti ambayo mwenye anaingia hapa hatatoka akiwa vile alikuja.
Kweli kabisa bwana. Naam. Kweli kabisa, shukrani sana. Kwa hivyo labda Bi Jane, kwa dakika moja, una wito gani kwa yule ambaye labda anakutazama jioni ya leo ameathirika, ama anajua mtu ambaye ameathirika, unaweza ukamwambia vipi hata labda kwa kuweza kukuwa na hakikisho kwamba bado kuna suluhu katika masuala haya ya athari za afya ya kiakili?
Asante. Naweza kusisitiza kwa yule ambaye ameathirika na masuala ya afya ya kiakili ama ambaye anajua mtu ambaye ameathirika, tuache kuwaficha hawa watu. Afya ya kiakili, it's not a taboo. Sio kitu mbaya ambayo inaendelea. Anaweza akapata usaidizi na anaweza akawa amerudi back to the normal self. Kabla afike kwenye severe level, akiwa tu pale mild ama moderate, anaweza akasaidika. Na watu waache kujificha, watu wajitokeze, watu waongee.
Watu wajitokeze. Bi Jane Kiama, counseling psychologist, mtaalam katika masuala haya ya afya ya kiakili. Shukrani sana kwa muda wako na vile vile kwa mchango wako katika kipindi cha Mwanga Uongozini siku ya leo.
Asante. Asante sana.
Na vile vile Bwana Wilfred Lumumba, psychological counselor na vile vile certified addiction professional, tunashukuru sana kwa mchango wako na kusaidia msikilizaji wetu na mtazamaji wetu kuweza kufahamu masuala haya ya afya ya kiakili.
Shukran.
Shukrani sana. Na kufikia hapo basi, mtazamaji, tunatia nanga kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini siku ya leo. Tumekuwa tukipigia darubini sekta ya afya, hususan masuala ya afya ya kiakili. Tunatumai kwamba sasa umeweza kupata ufahamu, tuweze kukomesha unyanyapaa na tuweze kujitokeza ili tuweze kushinda vita dhidi ya athari za afya ya kiakili. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha mazungumzo na vile vile kipindi cha usiku wa leo, tumekuwa tukikita kambi katika makazi ya Tigoni Homestay and Retreat Center katika maeneo ya Tigoni Limuru. Jina langu ni Mangicho Mola, tunakutakia usiku mwanana.